Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa naamini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Bwana Antara, kwanza kabla ya yote niseme kwanza samahani. Samahani kwa yote ambayo yalipitikana. Sisi kama wazee tumejaribu kumwelewesha binti kwa hali zote, kwa njia zote na nini, pakapitikana mitihani na nini. Mimi mwenyewe nilikuwa sipendi. Ambaye nilikuwa napitikana mimi sikuwa sipendi kabisa. Nimepambana kadri na uwezo. Lakini alhamdulillah Mungu ametupatia ushindi kwa hali zote, kwa sababu kwenye haki ni haki tu. Hata tufanye aje sisi tukabadilisha haki. Umesikia kijana wangu? Kwa hiyo nimekuta mimi hapa kukuuliza maswali haya yafuatayo. Mimi najua kwamba unampenda binti yangu, uongo kweli?
Ndiyo.
Safi kabisa. Hilo halina mjadala, nafahamika, kuku na ndege wanafahamu. Sasa swali langu ni hili, je, uko na mahari, uko tayari kumuoa binti yangu? Maana kwa sasa mambo yote mimi mambo yote hivi nataka nishike maamuzi, nimeshika maamuzi kama baba mwenye nyumba.
Mahari
Ni ndio nakuuliza, mahari yapo, wale wazee wako wapo, washenga, tumalize karata.
wapo, kila kitu kiko,
Ndio.
lakini nasikia moyo tu na sita, sababu nishapitia hasara nyingi sana juu ya hivi vitu. Sijui kama ni maamuzi sahihi kufuata hii njia tena, historia isije kujirudia.
Haya ni maamuzi sahihi kijana wangu. Mimi ndio ninakwambia. Sawa? Na najua hasara ambazo zimeshatokea. Najua umepasua kabati yenu ya kioo. Najua umeunguza begi lote la nguo zako. Bwana. Najua simu yako umepasua juu ya hasira, sababu nyinyi katika wale vijana ambao mnakuwa na mapenzi ya wenda wazimu. Najua sana. Kwa hiyo kama vipi, wewe andika kila kitu ambacho ulichokiharibu, kila kitu ambacho kiliharibika kutokana na haya matatizo ambayo yalipitikana kwa binti yangu. Sawa bwana? Andika kila kitu. Alafu niletee mimi, hivyo nitalipia fidia kwa heshima. Yaani andika kila kitu, usiache kitu hata kimoja ambacho unajua kiliharibika kwa sababu ya mwenzako. Wewe andika. Mimi niko tayari kulipia fidia kila kitu.
Mzee, kiukweli hilo jambo nasikia kama haliwezekani vile, sababu sioni kama ni heshima mimi kukudai vitu wenye nimevunja na mikono yangu, vitu nimefanya mimi mwenyewe, nije kukubebesha we mzigo. Sioni kama ni kitu sahihi. Kikubwa tu ni kama Maya ashajitambua, nimpate mke wangu, ndo kikubwa, ndo kitu muhimu hapo.
Aiwa, basi nimegundua wewe ni kijana mstaarabu. Wewe unakuwa kuna kipindi unataka kufanya maajabu, lakini yote yale sio maajabu, ni mapenzi, kwa sababu kuna vijana wengine wana mapenzi ya mwenda wazimu. Sasa ni hivi. Leo si Alhamisi, kesho Ijumaa ndio uchukue mke wako.
Ndiyo. Ndo.
Kesho Ijumaa ndio uchukue mke wako, njoo na kila kitu, njoo na wazee wako, njoo na mahari, maana mahari na ndoa, chukua chombo chako.
Ndo.
Kila kitu wewe nenda kajiandae kila kitu, wewe mwanandape utafikisha mke wako kila kitu na nini na nini. Nyumba si unayo?
Ndiyo.
Kila kitu kiko sawa.
Ndiyo.
Aha, sasa kesho njoo na wazee wako hapa, mimi nakupatia binti yangu. Kesho siku ya Ijumaa, siku tukufu, siku ya Ijumaa, siku ya kumswalia Bwana Mtume, nakupa mimi binti yangu kesho, haipiti.
Mzee, mbona karibu hivi?
Kwa sababu nyie mlipita katika mambo mengi. Sawa bwana? Mlipendana mpaka naonea huruma maskini. Muda mrefu mnapendana, unapenda binti yangu. Umeleta wazee kwa heshima hapa. Umeelewa vizuri? Yakapitia. Kwa hiyo sitaki sheitani aje tena kuleta uhuni wake baina yetu sisi. Ndio maana nakwambia kesho leta wazee, mimi nakupatia binti yangu kesho kwa roho baridi. Hapa hapa.
Kama ni hivyo, hamna shida kabisa. Kesho tutakuwa hapa.
Kesho nenda. Lakini punguza hizi nywele. Sizioni hizi nywele mzuzu. Punguza hizi nywele shekhe. Zipunguze, vata kana mchele safi ili kuenea. Hii hiyo tuta na nywele ili kuna kofia na kuenea kweli.
Nimejiachia baada ya kuona maisha yangu yanashuka chini.
Ah, yani nyinyi vijana mnapenda hovyo.
Lakini hivi hamna shida, kila kitu kitakuwa sawa.
Kapiga upara kama unakwenda hija.
Kesho
Kesho njoo hapa nikupatie mke.
hamna shida.
Nenda bana, kesho inshallah. Kesho vijana, usiniangushe.
Hamna shida.
Lakini usahau upara bana. Sio jana mzuzu kama nani tuta na nani. Mambo kwisha. Ah. Kelele mimi. Kesho wazee. Ah.
Ni wewe
Dalia,
babu, ni wewe kweli babu, ni wewe. Biniamini, umetoka wapi
Sio mambo ya kusema, sio mambo ya kusema kabisa. Dalia mjukuu wangu, kwa kweli nimeamini ya kwamba majuto ni na kutaka radhi kabisa unisamehe. Mengi nimekutendea ambao katika nafsi yako na imani ya kwamba yalikuumiza sana. Mengi nimekuficha. Naomba sio wakati wa kulia, bali ni wakati wa kusameheana. Na hakuna mwanadamu ambaye anafanya kosa nyuma tena asisahau kosa lake ambalo limefanya. Mwanadamu mzuri ni yule ambaye akifanya kosa na kuteleza na kuomba mwenzake msamaha ili tusameheane na unisamehe kama vile babu yako. Kwa kweli dunia imeniadaa, dunia imenifunza na kuchukua pesa, maana nimeona kama pesa ina thamani kubwa mbele yako, lakini kwa kweli dunia imenifunza,
babu? Siamini
dunia imenifunza mjukuu wangu, dunia imenifunza.
babu, siamini kweli. Hivi kweli kwanza umefanya yoyote kweli?
Na ndio maana nikaomba msamaha mjukuu wangu, unisamehe. Ndio maana nikaomba msamaha.
Baba yangu, mimi nimekukosea nini? Na heshima zote nilikuwa nakupa, kwa nini unifanyie hivi?
Ukweli mjukuu wangu, ndio maana nikaomba msamaha, unisamehe kabisa. Nikaomba msamaha, unisamehe. Naomba unisamehe, sahau yaliyopita, ishi tena kama kawaida.
Dalia, ni mengi yamepitikana hapa katikati. Kikubwa ni kusahau na tuanze maisha mapya. Mimi cha muhimu tu ni kwamba nimekuona. Kwa kweli sikutegemea kama nitarudia tena kukuona katika maisha yangu, lakini leo Mungu kakurejesha tena kwenye maisha yangu. Dalia, naomba tusahau yote yaliyopita. Msamehe babu yako, ni mzazi wako.
Binyami, samahani, samahani, sikujua kama babu yangu anaweza kufanya vitu kama hivi. Nilikuwa sitegemei kama naweza kufanya vitu kama hivi.
Dalia, hakuna binadamu aliyekamilika.
Babu,
Sawa Dalia, hakuna binadamu aliyekamilika. Na watu hata pia amejifunza kwa mengi sana. Sawa, naomba tuokoe muda twende nyumbani. Sawa, naomba twende nyumbani Dalia, tuongozane na sisi. Sawa Dalia, naomba twende nyumbani.
subiri huyu bi mkubwa ambaye alinisaidia kipindi niko matatizo, nimwombe. Siwezi kuondoka hivyo hivyo, na sijui kitu gani baba atanifanyia baadaye, maana kama ameweza kufanya hivi na mapenzi yote tulikuwa naye,
Sijali, kila kitu kitakuwa sawa.
umenivunja moyo.
Sawa.
Tunajifunza kuishi na
Najivunia kabisa ndani.
Jamani, mimi nimeshasema. Sawa? Naomba mnisikilize kwa makini. Mnisikilize kwa makini. Maya tulijaribu kumsapoti mambo yote, lakini amefeli. Lakini sasa pamoja na kuwa amefeli, kesho Ijumaa tumeshauza nyama, tumeuza maharage, watu wanachagua kuchagua. Mama yako kisha alika watu jamaa zake kila kitu. Hatuwezi kukubali hiyo aibu. Hatuwezi kukubali hiyo aibu. Maya, kesho unaolewa na mchumba wako Bwana Antara.
Mashallah.
Kesho Antara nimeshamwita, nimemwambia kesho anakuja kuchukua chombo chake.
Antara amekubali.
Antara iko vizuri kwanza.
Kwanza hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kawaida angekataa.
Kanikubalia kununulia koti. Baada ya kutoka hapa maskini mkanipigia simu, mzee bana, mimi unavaa size ngapi? Nikununulie koti bana na shukrani. Maana yuko tayari kumchukua Maya wake, mtoto wangu Mwarabu mzuri huyu hapa. Kesho unaolewa na Antara rafiki yako. Sawa mama? Sawa? Hala hala. Wewe nenda kaa ndani, jiandae kesho ndoa.
Yaani ndio nakubali mzee wangu sana.
Fadhali hata hivyo umefanya kufanya hata tumestirika. Hiyo aibu tungepeleka wapi mume wangu? Bimaana hivi ule mtu wa hina ni muite kabisa.
Mwite Sango, mwite hapa. Mwite Sango aje amchore kila kitu, amweke sawa, binti yangu apendeza, aonekane kama ametoka katika watu wastaarabu. Tena ala ala, nisione machozi. Tabasamu, nataka ni tabasamu lako na tabasamu lako na mama yangu. Hebu tabasamu kwanza tu. Tabasamu lako na mama yangu mbona nipenda.
Unalia vitu gani?
Tabasamu kwanza nione kwanza.
Unalia nini?
Leta tabasamu la mama kwanza nione. Tabasamu mama, tabasamu. Kesho unaolewa.
Yaani katika jambo ambalo lilifanya mzee. Yaani hili hapa kinyume ule jamaa kuniminyaminya. Sasa lakini hili la kusupport na penzi tampo.
Safi. Wewe baadaye twende dukani kule tukachukue kanzu safi.
Kweli.
Katika ile makanzu ambayo tumeleta, yale makanzu mapya safi tuchukue.
Naam, acha kulia bana.
Wewe
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kuona hata baba yako amejitahidi hata tumestirika.
Allahumma amin. Yaani mzee anamkubali na karata zake kisi najua umepindua
Ndio hivyo
Alafu kwanza nimegundua ule Antara anampenda kweli.
pindua mambo hapo mzee.
Sana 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 sana.
Amekubali. Yaani nilikuwa hata na hofu.
Yule kijana anampenda mapenzi ya dhati ambayo sio ya kawaida. Haiwezekani, unajua hakuna kitu kibaya kama mtu kuolewa na mtu ambaye hampendi. Sikiliza, ni hivi, wewe jiandae. Sawa? Umesikia mama? Kajiandae. Vizuri, upendeze. Na muamini mama yako. Mama yako usiniangushe.
Haiwezekani.
Hakikisha kabidi kao kana waka waka. Kawaki waki kabisa, maana kapigwe msasa vizuri. Ama upere hayo yote nsiyaoni msura. Tumadoda ndoda ni utu sio nani aka lakini akana hata mama yangu alikuwa na aka kadoa akakeusi. Hata mama yangu alikuwa na aka. Huyu kakarisi. Aha. Sasa apendeze. Kijana, hilo tuta kapiga kipara.
Naam. Ah, mzee kipara gani?
Piga kipara ni sio tuta la hivi.
Ah, unaanza mambo yako.
Hakuna kofia utafuta
Mama
Naenda vipara vyake.
kama.
unisemee kipara sasa niko mzee.
Yaani vipara ni kitu gani vipara?
Taipiga upara mimi mwenyewe na sasa utavaa kofia kwenye tuta la hivyo wewe.
Sijaenda hija mzee wangu. Hapa itaingia kwenye hili tuta kabisa, ila lazima ni sio kwamba kwa sasa dini haiko kwenye nywele mzee wangu.
Utafuna fana. Utafuna fana kama wapiga kipande. Umesikia? Sasa ndio hivyo, habari ndio hiyo.
Mzee Naam.
Sawa, nisisikii mengine. Yaani nisisikii mengine. Tunabakiza masaa karibu mangapi? Mwite Sango amchore.
Mzee wa karata huyo.
Ndio. Sawa? Mimi nakwenda ku nani? Kesho ratiba ni ile ile, mabadiliki kitu. Mchezo ni ule ule, wembe ni ule ule.
Ameshakubali.
Maya, usije kufanyia visanga.
Atufanyizi hivi sanga anaweza katoroka hapa. Kwanza ule rafiki yake
Maya wangu hawezi.
Uko sawa na baba yako alivyosema.
ule rafiki yake ule Maimuna sikuje hapa.
Juu hivi huna tena gisa, hata na wewe mwenyewe unataka
Anaweza kamtorosha huyo.
Hapana.
ustirike mbele ya rafiki zako au sio?
Maya wangu pamoja na yote hawezi kukubali babake afe na pressure. Hawezi kukubali babake, si hivyo mama?
Usije ukapoteza heshima ya familia mama.
Hawezi kukubali.
Na hawezi kufanya hivyo.
Hawezi kukubali. Mama hawezi kukubali kuniaibisha. Aje anifanye na magari.
Mzee twende.
Twende njoo twende kwa kanile kofia na kanzu nzuri.
Lakini kipara spidi mzee wangu.
Njoo. Gazo gani bara.
Acha hivi aibu bana.
Maya, lakini uko tayari? Na pia kweli uko tayari kuolewa na Antara? Utampenda kama kisi ulikuwa unampenda zamani? Sababu ushaona Biniamini kakuvuruga. Kwa hiyo hauna ingine choice, hauna ingine. Kwanza hii ni bahati, sababu kwanza Antara angekataa, ilikuwa ni aibu, ungekosa vyote. Na umshukuru sana Antara kuona amekuja kustiri. Ukifika nyumbani kwako usali rakaa mbili za shukurani kwa kweli. Afu mume wako mpende mapenzi ya dhati ambayo hana usaliti ndani yake. Sababu anakuonesha stara kubwa sana mbele, anatutoa kwenye aibu kubwa. Umenielewa mama? Haya, tuende sasa kujiandae huko. Mimi naenda huko jikoni kuongea na wamama.
Yaani kama nimewaitisha hapa, nina jambo langu muhimu sana sana sana, yaani hamwezi hata mkaamini nikiwaambia.
Sasa mimi naona ajabu kwa hata leo una furaha za kweli.
Leo yale mahasira kaya yameenda wapi?
Na nimepata chombo kipya.
Tafutana hivyo, maana vizuri ni vingi.
Acha niwaambie basi.
Tuambie, tuambie, tuambie uhondo umetuacha.
Leo nimepigiwa simu na baba yake wa Maya.
Wacha we.
Kesho tunafunga ndoa.
Eh?
Nimepigiwa simu na baba yake wa Maya mwenyewe.
Kama
Kesho tunaoa.
Sasa
unaoa wewe au ule kijana Binyamini ndo anaoa?
dada subiri kidogo, nataka nimuulize. Sasa baba yake Yamaye kakupigia simu tu mmemaliza kwenye simu au limkuta mahala alipo yeye mzee?
Weye sasa hivi vitu vya kuongea msimu.
Atuweke sawa.
Mimi nikwambie sasa. Nimpigia simu, kaniita niende kumuona.
Ndio.
Hapo tunaongea kama masaa mawili yanaisha hapa.
Yaani umekaa kwake wewe na mzee face to face.
Nimekuwa kule kwao kabisa. Mimi na mzee face to face.
Amechanganyikiwa huyu mtoto au Maya amekuchanganya akili mpaka anaongea ya
Aje sasa mimi ndatania kuhusu hivi vitu kweli. Unasikia kama ya kutania?
Okay. Tuambie kwanza tupe uhondo kwa sababu nasikia kuna mambo fulani fulani kwangu ananipanda panda hapa na panda hapa.
Mzee kaniambia amenielewa, ameona venye nimekuwa napitia hemo na ameamua mimi ndio chaguo sahihi kwa binti yake.
Imeendekaje sasa?
Kwa kesho
Mashallah, mashallah.
Ndoa.
ndoa baada ya Ijumaa. Kwa hiyo
Sasa dada wewe unasemaje kuhusiana na mazungumzo ya dada yako?
Kama ni ukweli, kiuhakika na mimi nafurahi. Kwa sababu nilikuwa naomba dua usiku na nilikuwa sijawahi kuombea binadamu mwenzangu dua mbaya.
Unafurahi?
Lakini hizi siku zote nilikuwa naomba dua mbaya. Kwa hii
Unaona?
wewe nimekuambia, mimi
harusi nilikuwa naomba dua mbaya, harusi isiwi iharibike, yani pate kitu cha kuiharibu. Sasa
Sasa
niliwaambiaga
Mungu anapokea
unajua
Binyamini hawezi kuua.
dua yangu.
Bananta sikiza ndio kitu kimoja. Kuna mambo mengine niwaambieni sio ya kwenda kwenda tu haraka haraka wakajikubalisha haraka haraka. Kumbuka yule maya alikusumbua, alikudhalilisha, umeteseka nini.
Tena sana.
Yaani haraka haraka tu ndugu tu.
Hasira zisioisha
Vup. Hebu kalipiza gisi uno wakati mzee kakuita. Lipiza
Ukiweka omo maji mapofu yanabaki chini, yanabaki juu.
yanapanda.
yanapanda juu.
Sasa ndio moyo wangu mimi. Yale makosa yote yalikuwa juu juu, hayajaathiri chochote mapenzi yangu mimi.
Hapo mimi sijakatali, lakini hapo ungefanya hata kadogo kasuna kadogo kumtisha, unakaza.
Suna gani?
Yaani unaonyesha kile karomba unakunja na sura hivi. Yaani nataka kusema kwamba eti bwana
Siwezi kuwa na roho mbaya kwa mama.
Hivi umeshakubaliwa. Acha asitie tu roho mbaya kwa maana yeye sio muhuni kivile.
Tushapambana sana lakini unataka tuendelee na kesi zingine?
Wahuni ndio anaweza akafanya.
mimi singemkubalia haraka haraka kwa, lakini hongera. Hapo safi kabisa ya.
Acha tu yawe. Kama amekuwa alhamdulillah. Tunashukuru Mungu yaende vizuri. Kesho tuharakie, tushughulike.
Hapa mimi nimewaita, nataka mpigie wazee.
Yaani muone uko na furaha.
Kesho tunaenda kuoa kabisa, harusi.
Yaani kesho kiko kila kitu kiko wazi.
Mama jamani, kama naiona hiyo siku ya kesho Mungu akitufikisha. Hivi Maya atakuwa wako?
Hey.
Alikuwa wangu toka zalia, ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Hakuwa wako kwa sababu
Wacha we.
hakuwa wako kwa sababu alikuwa ishakupita mumyanya ino ndio anasemaga.
Hamna shida kama gesi mambo yashaandika kuwa mazuri na mheshimiwa anazungumza kwamba ameitishwa nyumbani. Hai, cha kubaki ni sisi kufanya maandalizi ili mambo yatendeke, si ndio? Kama jinsi unavyozungumza kwamba mambo yashakuwa mazuri, kila kitu kiko sawa, hivyo haina shida, haina mushkili. Yaani hapo sisi ni kupangilia tu.
Yaani kwetu ni furaha kabisa.
So.
Maya. Hey.
Anampigia.
Anampigia.
Subiri tusikie.
Maya jamani.
Halo? Unakuja?
Mapenzi mbashara.
Sawa, karibu, hamna shida.
Mambo ni
Sawa. Anakuja, yuko njiani baba.
Mama, yaani ungemkosa Maya tungekuzika mzima mzima.
Mimi nimeumbwa kwa ajili yake, yeye ameumbwa kwa ajili yangu.
Yeah.
Tunaendana hivyo hivyo tu.
Hatuna neno, tunafunga tai.
Asante Mungu. Kabisa.
Basi kuna lingine tena, ni maandalizi yanachobaki tu.
Hamna lingine. Hamna lingine.
Yaani kidogo nivae manikabu. Hivi niko sasa hivi nataka nijifunze kuvaa nikabu nikiwa barabarani nisionekane sura.
Mimi
Kwa aibu.
Kwa aibu ya hii harusi ingetokea.
nilikwambia pale, mimi nimekuambia toka mwanzo Maya ni wa kwangu mimi. Nijua hamkuniamini. Wote.
Basi tutaamini vipi?
Ndio sasa mshaamini.
Vita ilikuwa kubwa mpaka pressure za watu.
Sisi muandalie Maya vitu vyote anapenda kula.
Basi
Ushasikia iko njiani?
Jamani asijali.
sikiliza.
Tutampa
Basi
Twende tukaandae, twende.
kabisa.
kajiandae mara moja.
Hapa nyumba ule unakula kule ushibe. Sasa ungezala mtakata majani. Mbuzi nakula ushibe.
Kiukweli nina furaha sana mzee wangu.
Ndio baba.
Ninafurahi, nina amani, yani hata akili yangu kwa sasa nasikia imetulia kuona Allah amenijalia mpaka sasa nimempata kipenzi cha moyo wangu. Mzee wangu kiukweli nashukuru sana. Yaani sina gisi ya kukushukuru.
Sasa wewe mwenyewe hata mimi nashukuru. Na mimi mwenyewe nashukuru.
Asante sana mzee wangu, nashukuru sana kabisa.
Shukuru kabisa. Kwa kazi tumetumika inaenda sawa.
Alhamdulillah. Kwa hiyo ndio hivyo mzee wangu. Nilikuja tu kutoa shukrani zangu kwako.
Shukuru tu Mwenyezi Mungu, hamna shida.
Ndio. Na mpaka sasa ndio.
Kwanza sikia nikwambie, umeshampata uliyekuwa unampenda.
Ndio.
Sitaki la kwenda huku wala kurudi kule, mbele posa funga ndoa na
Mzee wangu, wala mimi nikutoe hofu kwa hilo.
unaona.
Usiwe na hofu, maana hicho ni kitu ambacho miongoni mwa vitu ambavyo vimenileta hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji tutizame hata wazee wawili watatu ili mambo yaende vizuri. Yaani nataka kijiji kizima chote kijue kama nimeoa.
Hiyo hakuna tatizo. Kwa wazee mimi nitawatayarisha hapa hapa, hata nataka kesho twende, utawakuta hapa na tuenda kuoa.
Ndio. Basi yani hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimenileta hapa. Kabisa. Kwa hiyo jambo litoke njiani.
Kwanza wewe una bahati,
Ndio.
huyu mtoto umempata, ni Mungu tu alikuwa ameshakuandikia.
Kabisa, alhamdulillah.
Ni mtoto wa yatima. Sitaki uende kuoa binti wa watu iwe usubuhi kofi, magharibi teke nini, sitaki. Kuna shida, mweke taratibu, umuongoze. Mkishindikana, unakuja kunitafuta,
Inshallah.
niwatie kwenye mstari, sawa?
Kabisa mzee wangu.
Sitaki ukishaoa unaenda kuleta vijana wengine na kwa mpe kichwa, mpe jido. Sitaki.
Hapana. Hilo nikutoe hofu kabisa inshallah.
Sitaki. Kwanza mimi vizuri, ingewezekana ungeenda ukamuona mkayo ukamleta,
Ndio. Basi haina shida.
niwatie pamoja tuongee.
Mimi sina tatizo. Hata leo jioni nitamleta ili umuone inshallah.
Kumuona namjua, si mjukuu wa nani, mimi namjua.
Ndio, sawa, haina shida. Nitamkuletea, kama kuna ushauri utatupa inshallah.
Ndio hiyo nimekuwa nimetaka tu hiyo. Kwa hiyo nimeshamfanya, nimempata. Tunaona kijana, sisi tunakupatia usia.
Ndio mzee wangu.
Hizi telefoni zenu, sisi hatukuaga na hizi telefoni.
Ndio.
Hizi telefoni zinavunja ujumba, zinavunja ujumba. Tena telefoni ukitaka kuwa na mambo yako ya siri wala vitu gani, usiweke tena msimu, akesha kwa wawili. Kode zenu zisiwe hata msimu. Saa zote mke wako akitaka simu anachukua anatizama.
Ndio kabisa.
Kitu kinaua ndoa za vijana hizi telefoni.
Ndio. Mimi nitakachokifanya tu leo jioni nitamleta, tunahitaji ushauri wako, utupe ushauri.
Sawa, hamna shida, we nenda, ila jioni mje na mchumba wako.
Basi. Inshallah, inshallah, inshallah. Haina shida mzee wangu.
Sawa, twende.